Prophet of God.
Anazungumzia kitu ambacho kitakuja, lakini anasema tayari mnakijua. Atawapa Roho Mungu, Roho Mtakatifu ambaye ulimwengu haumtambui.
I give you the Holy Spirit that
Kwa nini? Kwa sababu haujamuona.
the world does not know him because they have not seen him.
Ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu, mpo naye.
You know him because you have him in you.
Maana kila siku mpo naye. Huyo Roho Mungu mpo naye.
You live with him. The Holy Spirit, you have him.
Oh yes.
Mpo naye, mnakula naye, mnaishi naye, mnazungumza naye.
You are with him. You eat with him. You live with him. You speak to him.
Anasema tayari yupo.
He is already there.
Nakumbuka nishazufundisha hii mara kadhaa.
I already taught about this.
Lakini anasema tamwomba Baba atakuja.
I'll ask for the Father for him to come.
Atakapokuja atakuja kwa form nyingine. Sasa hivi yupo.
He will come in another form. Right now he is here.
Sasa hivi yupo. Alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe.
He was speaking about himself.
Hello? Alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe.
He was speaking about himself.
Yeye ndio Baba, yeye ndio Mwana, yeye ndio Roho Mtakatifu.
He is the Father, he is the Son, and he is the Holy Spirit.
Akiwa katika mwili wa kibinadamu anajulikana kama Mwana.
When he is in flesh, he is known as the Son.
Kwa alikuwa anawaambia sasa hivi nipo pamoja na nyinyi Roho kama mwana, lakini ndio mimi Roho Mtakatifu.
Right now I'm together with you.
Nipo pamoja na nyinyi kwa jinsi ya kimwili mnaniona, lakini nitakuja kwa jinsi ya roho ambapo sitaonekana kwa macho ya damu na nyama.
I'm together with you in flesh. But I will come in the form of spirit that I will not be seen.
Lakini hata sasa nipo pamoja na nyinyi.
But until right now, I'm together with you.
Ndio maana ya kusema hivyo kwamba ulimwengu haunioni, haunijui, haunitambui.
The world does not see me, does not know me, does not acknowledge me.
Nyinyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu.
But you acknowledge me because I live in you.
Sijui kama mnaelewa.
Yes, prophet of God.
I don't know if you understand.
Okay, ni Yohana ngapi? 14:16.
The book of John, chapter 14.
Okay, Yohana 14:16. 1 2 3, soma.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Msaidizi.
Mwingine.
Nao angalia hii point hapa. Angalia hii point. Angalia, tumekuja tunamgusia tena Roho Mtakatifu sasa kuhusiana na prayer. Anasema nitamuomba Baba
I'll pray to the Father,
naye atawapa msaidizi.
Msaidizi mwingine.
and he shall give you another helper.
Ili neno mwingine maana yake linamaanisha kuna msaidizi tayari yupo.
This word another, it means there another comforter that was
Hello.
Hello.
there.
Unajua natamani kama nipasue vichwa vyenu. Natamani kama nipasue vichwa vyenu alafu niingize hii epignosis. Anasema nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Nini maana ya kusema msaidizi mwingine? Another comforter, another allos parakletos. Nini maana ya kusema mwingine? Mwingine it means kuna ambayo yupo.
What is the meaning of another?
Sijui kama naeleweka.
Ndio, prophet of God.
Maana kuna msaidizi ambaye yupo, ila atakuja tena msaidizi mwingine.
It means there is a comforter that is there, but will come another comforter.
Huwezi kusema mwingine isipokuwa yupo ambaye ametangulia.
Yes, prophet of God. Teach you, prophet of God.
Yes, I'm teaching. Atawapa msaidizi mwingine.
He shall give you another comforter.
Maana yake yeye Yesu Kristo ni msaidizi.
It's him, Jesus Christ, is the comforter
Ya watu nyie. Elelele. Okay, rudia tena, soma hapo. Nami.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Ili akae nanyi hata,
that he may
Milele.
kwamba huyu msaidizi huyu sasa kwa fomu hii alionayo hawezi kukaa nanyi hata milele.
abide with you forever.
Sasa atakuja kwa fomu ambayo ataweza kukaa nanyi hata milele.
He will come in another form that he will live with you forever.
Huyu msaidizi mliye naye leo kwa fomu yake alionayo hawezi kuwa kila mahali kwa sababu ya kibinadamu, lakini atakuja katika fomu ambayo ataweza kuwa katika kila mahali, atakuwa ndani ya kila mmoja wenu.
This comforter that you have today, he cannot be in all places because of the flesh. But he will come in another form and will be in all places. He will be inside everyone.
Oh yes, prophet of God.
My God, my God.
Mungu wangu.
Atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata.
He will give you another comforter that he will abide with you forever.
Endelea.
17. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
My God.
Angalia ambavyo wanajiexpress hapo.
Look at the way he expresses himself.
Msaidizi mwingine.
Another comforter.
Ulimwengu haumtambui, nyinyi mnamtambua kwa sababu anakaa kwenu. Kwa sababu tayari sasa hivi anakaa kwenu.
Because he lives in you. He dwells in you.
Yupo.
He is with you.
Ndio huyo huyo ambaye ataondoka alafu atakuja tena atakaa na nyinyi.
He's the same one that will go and come again.
Ila sasa hivi yupo. Hello.
Hello.
Lengo nilikuwa nataka nikwambie nini? Yesu, watu walimuona Yesu akipaa, lakini Yesu huyo huyo alirudi kama Roho Mtakatifu, sasa hivi tupo naye.
We are with him today.
Ay, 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 ay. Ha. Oh, la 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 la. Lengo nini? Usiwe na mawazo na fikra kwamba ninamwomba Mungu aliye mbinguni. Lazima ujue mbinguni ni wapi.
You must know where is heaven.
Hello. Hello.
Hello.
Hello.
Hello.
Hello.
Hello.
Hello.
Lengo uwe na uelewa na fikra na mtazamo mzuri kwamba Mungu unayemuomba yuko wapi.
You must have an understanding and a view, a good view, that where is the God that you are praying for?
Kwa sababu ukiwa na mtazamo kwamba Mungu yuko mbinguni, utasahau kwamba yupo ndani yako.
You forget that is inside you.
Wanangu, madini haya.
These are minerals.
Ukiconcentrate, ukisema mbinguni, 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 yuko mbinguni, ameketi mkono wa kuume mbinguni, ulisahau kama alishakuja, alishuka tena.
If you focus on heaven, heaven,
Baada ya kukaa, walijifungia ndani ya siku 40 wakiisubiria ahadi, alirudi tena.
he came back again.
Mwanzoni alijulikana kama Yesu Kristo kwa sababu alivaa mwili, lakini aliporudi alikuwa hana mwili wa kibinadamu, alijulikana kama Roho Mtakatifu.
At first he was known as Jesus Christ, but he came back as the Holy Spirit.
Open your mind, prophet of God.
I open it. Siku ile ya Pentecost,
Oh yes.
Mungu anakaa ndani yako.
God lives in you.
Hello.
Hello.
The presence of God, when you want to extract it, you want to attract it, you do not attract it from anywhere, you attract it from inside you.
Uwepo wa Mungu. Unapotaka
Hello.
Hello.
Unausababisha uwepo wa Mungu kutoka ndani yako, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako.
you attract it from inside you.
Sasa unachokifanya, you want the God who lives in you to come to this atmosphere and cause things to happen.
Because God lives in you. Unataka Mungu anaishi ndani yako aje kwenye haya mazingira na kusababisha vitu vitokee.
Hatoki mbinguni, anatoka ndani yako, kwa sababu Mungu anakaa wapi? Ndani yako.
He comes out from you because God lives in you.
That's why you have to seek, you have to meditate in you.
Ndio sababu unatakiwa kutafakari ndani yako, kuhisi, kuona ndani yako, kwenda mbali zaidi ndani yako.
You have to think in you. You have to imagine in you. You have to go deep in you. Maandiko yanasema nyinyi kuanzia sasa nyinyi sio wapitaji, bali wenyeji, watu wa nyumbani mwake.
Sio wapitaji.
Wapi? Mungu yuko wapi? Maanake mbingu ndio hiyo mbingu. You have to understand it.
Heaven is in you.
Maandiko anasema alipomfufua akamweka mkono wa kuume wa Mungu Baba, akatufufua na sisi. Hello?
Hello.
Akatufufua na sisi. Waefeso, si ndio? Si ndio? Akatufufua na sisi, akatuketisha pamoja naye.
You are also resurrected
Wapi?
and you sat together with him.
Juu sana. Sio, unaeleweka? Sasa sio kwa sababu imeandikwa juu sana basi ukajua juu sana mbinguni huko. Wapo ambao wamekwenda na kwenda na kwenda hawajui, lakini hawajafika mbinguni. Juu sana ndani yako pia ni juu sana.
Very high is inside you also.
Mwanangu, sio ndio hichi ambacho nilikuwa nataka kuemphasize hapa. Ndani yako pia ni juu sana.
Inside you is very high also.
Kwa sababu kama maandiko yanasema akamweka juu sana kuliko falme zote na mamlaka yote na kila namna ya usultani.
If he was placed very high above all kingdoms,
Alafu maandiko hayo yanasema kwamba anakaa ndani yako, maana ndani yako ni juu sana.
and the same scripture says that he lives in you, it means inside you is very high.
Maana ndani yako ni mkono wa kuume pia Mungu Baba. Ndio ile tunaposema kwamba we have to extract the presence. Tunaposema we have to dig for the presence of God. Tunaposema Mungu uwepo wako upo mahali hapa, manake tumeutoa ndani, tumeusababisha upo hapa na unaleta effect. Sio kama naeleweka vizuri. Na kwa sababu ya hilo we join together with the angels where?
And because of that, we join together with angels.
Heaven. Kwa sababu hata sisi tupo heaven pia.
We are also in heaven also.
We are in heaven.
Tupo mbinguni.
You are operating from heaven.
Unafanya kazi ukiwa mbinguni.
Yesu atakapokuja, maandiko yanasema atakapokuja sijui nini, maana tutakuja naye, sio kwamba tutakuja naye.
When Jesus Christ comes, we will come together with him. We will come together with him.
Hello?
Hello.
Hello.
Tunakuja naye, tunatokea mbinguni pamoja, kwa sababu na sisi mbinguni tupo.
We will come together with him from heaven because we are also in heaven.
My God. Sasa hapa ndo watu wa dini unawaacha mbali kabisa.
Wa duniani
People of this world
ndio watatuona wale, watatuona pamoja naye.
are the ones who will see us together with
Hello.
Hello.
him.
Lakini tutashuka naye, tutakuja naye pamoja. Si tunaishi kwa sababu hata sasa tunaishi naye, hata sasa upo naye.
Even right now you're with him.
Ndio, I'm telling you, ndio maana mambo mengi makubwa yanashindwa kufanyika kwa sababu ya hii concept. Kwa sababu watu hawajui Mungu yuko wapi.
People do not know where God is.
God is in you.
Mungu yupo ndani yako.
Mungu yuko ndani yako.
God is in you.
Hello.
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 Mungu yuko ndani yenu. Mungu yuko ndani yako.
God is in you. God is in you.
Mungu anakaa ndani yako, akae ndani yako.
God lives in you or not?
Kaa ndani yangu.
Eh?
Anakaa ndani yangu.
Maana mbingu inakaa ndani yako kwa sababu popote pale, nisikilize, popote pale alipo Mungu ni mbingu.
It means heaven lives in you. Wherever where God is, it is heaven.
Yaani popote ambapo Mungu anakuwepo, manake mahali hapo ni mbingu, kwa sababu Mungu anakaa mbinguni.
Wherever where God is, it is heaven. Because God lives in heaven.
Hello?
Hello.
Kwa sababu Mungu anakaa mbinguni, basi popote ambapo Mungu anakanyaga, anashuka, anakuwepo, manake hilo eneo ni mbingu.
Because God lives in heaven, that means wherever that God steps, it means that area is heaven.
Kama Yesu Kristo aliposhuka,
When Jesus Christ came, when he was in this world, it means this world was heaven.
alipokuwepo hapa duniani, manake hii dunia ilikuwa mbingu. Hello?
Hello?
Hello.
Hello? Hii dunia ilikuwa nini?
Hello.
This
Hii dunia ilikuwa
Ni mbingu.
world was heaven because of his presence.
mbingu kwa sababu ya uwepo wake. Kwa sababu alipo yeye ndipo ambapo panaitwa mbingu.
Where he is, it is what is called heaven.
Yaani alipo yeye. Kwa sababu maskani yake panaitwa mbingu. Hello?
Hello?
Mbinguni ni nyumbani kwa Mungu, kwa Baba.
Heaven is the house of God.
Kwa manake sehemu yoyote anayokuwepo yeye manake ni mbingu, kwa sababu hakai mahali pengine popote penye jina tofauti na mbingu.
Wherever place that he steps, it is heaven.
Hello?
Hello?
Hello.
Lazima anapokuwepo manake mbingu ipo hapo. Kwa hata ndani yako manake ndani yako ni mbingu.
Even in you, it means that in you there is heaven.
Kwa nini? Si Mungu yuko ndani yako?
Why? Because God lives in you.
Kwa mbingu ipo ndani yako.
So heaven is in you.
Amen.
Can I proceed or not?
Naweza kuendelea?
Proceed, prophet of God.
Can I proceed or not?
Naweza kuendelea?
Proceed, prophet of God.
Yaani lazima ujue hilo. Haijalishi unaonekana vipi au uko vipi.
It doesn't matter how you are seen.
Lazima uje na uwe na huu uelewa kwamba Mungu anakaa ndani yako.
You must have this understanding that God lives in you.
Unapozungumzia Mungu ndio huyo Yesu Kristo, ndio huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako.
When you speak about God, it is the same Jesus Christ. It is the Holy Spirit. He lives in you.
He. He. Sasa iko hivi, when you pray,
Unapoomba,
whether you seek, whether you knock,
iwe unatafuta au unabisha,
you pray. Maana ya kwanza nilizungumza kwamba that is humbleness, that is obedience to God, kwamba Mungu, sina msaada zaidi yako, wewe ndio msaada pekee, kwa hiyo siwezi bila wewe, ndio maana ninaomba.
unaomba ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu kwa Mungu. That God, I have no any other help. You are my only helper. I cannot do without you. And that is why I'm praying.
Alafu Mungu sasa anasababisha lile ambalo unataka.
And so God causes what you want.
Nilisema unapoomba wewe unaweza ukaona kwamba unaomba kwa ajili ya hitaji afu hitaji linakuwepo, linatokea.
I said that. You might see that you're praying for a need and the need appears.
Kwa hiyo unasema nimeomba hitaji nimepokea. Hapana.
And you say that I've prayed and I've received.
Kinachofanyika unapoomba ni kwa sababu uwepo wa Mungu unatokea, alafu ule uwepo wa Mungu unapotokea ndio unalisababisha jambo ambalo unalitaka.
What is done when you pray? It is because the presence of God appears. And when the presence of God appears, it causes what you want.
Kwa maana yake nini tunaomba? Tunaomba kwa ajili ya uwepo wa Mungu umanifesti na usababishe yale tunayoyataka.
We are praying for the presence of God. Kudhihirike. And to cause what we want.
Sio kama naeleweka.
Am I well understood?
Ndio maana akasema mtanitafuta na kuniona, kwa sababu unapomwona Mungu umepokea hitaji lako.
You find me and see me. Because when you see God, you receive what you need.
Hello?
Hello?
Angalia unapoomba, Baba nataka nikuone eneo fulani.
Father, I want to see you in a certain area.
Wangapi washaomba hivi?
How many of you have prayed that like that?
Baba nataka nikuone kwenye ndoa yangu. Baba nataka nikuone kwenye uchumi wangu.
Father, I want to see you in my marriage.
Baba nataka nikuone.
I want to see you in my economy.
Kwa nini unataka umuone Mungu?
Why do you want to see God?
Manake anapoonekana ndio anasolve, anapoonekana ndio analeta mpenyo, anapoonekana ndio anasababisha muujiza.
When he is seen, he solves. When he is seen, he causes miracle.
Kuomba kwetu ni kwa sababu ya yeye kuonekana, sio kwa sababu ya hitaji. Come on.
We pray for him to be seen, not because we want something.
Hello? Ndio maana nikasema we pray We seek for his presence,
Hello? Tunaomba, tunatafuta uwepo wake,
his face.
uso wake.
Kwa sababu anapoonekana lengo, you pray, you cause God, or you attract God to the situation.
Unaomba, unasababisha Mungu aingilie kati jambo fulani.
You attract God to your situation. That's why you pray. You bring God to the scene. Hello. You bring God to the thing.
Unamleta Mungu kwa yale unayoyaona.
To the scene.
Eneo la tukio.
Tukio, yes. When you pray, it means you bring God to the scene, kwenye tukio.
Unapoomba ina maana unamleta Mungu kwenye tukio.
Kwa sababu hakuna wa kusababisha hilo tukio isipokuwa ni Mungu.
There is no one to cause that thing except God.
Hello. You take the presence of God, then you bring it to the event.
Unachukua uwepo wa Mungu na unauleta kwenye tukio.
You pray.
Unaomba.
Why are you praying?
Kwa nini unaomba?
Ili ulete uso wa Mungu, ulete uwepo wa Mungu kwenye lile ambalo unataka lifanye nini, lionekane, litokee.
So that to attract the face of God, to bring the presence of God to what you want to be, for it to be done.
Because it's only God to do that.
Ni Mungu tu anaweza kufanya hivyo.
Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Sasa it needs sometimes ili Mungu aje kwenye tukio sasa.
For God to come in a scene,
Wakati mwingine anahitaji uvumilivu wa kutosha.
other times it needs a lot of perseverance.
Ndio maana maandiko yanatuambia maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
The prayers of the righteous person,
Knocking, nilizungumza Jumatano iliyopita, knocking.
bisha.
It's perseverance. How far can you persevere? How long can you persevere?
Ni kwa namna gani unaweza kuvumilia?
Unaweza ukavumilia kwa muda gani? Unaweza kuvumilia kwa muda gani unapokuwa katika kuomba, kutaka Mungu adhihirishe jambo, kutaka Mungu alifanye jambo, kutaka Mungu uwepo ule wa Mungu, sura ya Mungu ije kwenye jambo fulani na lile jambo litokee.
How long can you persevere? When you want God to reveal something, when you want God to do something, when you want the presence and the face of God to come in a certain thing and that thing to happen.
How long? Nikasema, je, ni 2 days, 3, 2 years, 4 years?
Ni siku 2, 3, miaka 2, 4, na unasema nimechoka.
Then you say I'm tired? Hello.
Hello.
Nilisema au sikusema?
I say so.
Sema, prophet of God.
Nilisema hivyo. Nilisema. So you pray. Ndio maana Yesu akasema, niliuliza kwamba Yesu asema ombeni, anasema tuombeni.
Unaomba,
Okay, tutaona zipo sehemu nyingine Yesu alisema ombeni lolote mtakalo.
pray whatever that you want.
Hello.
Hello.
Maana yake amespecify omba lolote utakalo.
He has specified, pray for whatever that you want.
Lakini hapa alisema tu ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
But he only said that pray and you shall be given.
Nini? Wapi? It's God's presence.
Ni uwepo wa Mungu.
It's God's face.
Ni uso wa Mungu.
Seek until you see.
Tafuta mpaka utakapoona.
Strive when you have the desire. Ay. Desire itakupelekea kwamba you make sure that you see God.
Shauku will lead you to, lazima muone Mungu.
I want to see God. I want to see God.
Nataka nimuone Mungu.
You meditate, you think, you take the scripture, you take the word of God, you ponder on it, you meditate on it.
Nataka nimuone Mungu. Unatafakari, unafikiria. Unachukua maandiko, unachukua neno la Mungu, unalitafakari.
Why? Because I'm seeking.
Kwa nini?
I need something.
Kwa sababu unatafuta.
I need the presence of God in my life to cause something.
Nataka kitu fulani. Nataka uso wa Mungu kwenye maisha yangu kufanya jambo fulani.
Hello. Hakuna ambaye alishawahi enda juu halafu akatokea mbinguni kwa mwanadamu wa kawaida.
There is no more human being who has
Sio kama anaeleweka.
Yes, prophet of God.
come from heaven
Afu akarudi akatuambia kwamba nimekwenda juu mpaka nimefika mbinguni.
Mbinguni.
and said that he went up until he reached to heaven.
Mbingu ni kitu ambacho hakishikiki.
Heaven is untouchable.
Hello.
Hello.
Mbingu ni spiritual, yani the spirit atmosphere.
Okay.
Mbingu ni ule uwepo wa kiroho, sio uwepo wa damu na nyama kama hivi.
Heaven is the presence of spirit.
Manake kama ni uwepo wa kiroho, manake unaweza ukawepo mahali popote pale, anywhere. Mungu, kumbuka maandiko yanasema Mungu ni roho.
God is spirit.
Roho ni kitu ambacho hakishikiki kwa macho ya damu na nyama.
Spirit is untouchable.
Siwezi nikashika afu nikasema nimeshika roho. No, no, no. Na hata watu wakisema kwamba tuitafute roho ndani ya mtu, wapasue, they will not see spirit.
Even if you find spirit inside a person, hautoiona.
It's something that cannot be determined or seen by physical eyes.
Spirit haiwezi kuonekana kwa macho ya damu na nyama.
That The realm. That the heavens also.
Hiyo ndio mbingu.
Ni sehemu ambapo hata ukisema uende kwa namna ya kibinadamu hivi,
Even if you say that you go physically, you cannot go, huwezi kufika.
you can't go there, you can't reach there. Unaweza ukashangaa ukamwambia Bwana Yesu nataka ni okay, sasa vya kutosha, nataka mimi mwenyewe nipate experience ya mbinguni.
You can be amazed. I want to get the heaven experience myself.
Achana na mbinguni kwamba ndani yangu.
Leave aside heaven being in me.
Halafu Yesu Kristo akakupa huo uwezo, alafu kufumba na kufumbua ukajikuta uko mbinguni, lakini mbinguni upo katikati una hang kwenye hii dunia. Alafu Yesu akwambia hapo ni mbinguni, ukashangaa. Sisi kama naeleweka.
Am I understood?
Yes, prophet.
Kwa mfano tunasema kuzimu ni chini, lakini nani ambaye ashaenda chini afu akakuta kuzimu? Ukitoboa hapa, kuna siku niliuliza swali, tulikuwa tumekaa sijui wapi, nikasema tulikuwa tumekaa wapi? Nikasema hivi tukitoboa hapa nini tutakikuta huko chini?
Maji.
Wengine wakasema miamba, baada ya miamba wakasema maji, maji, miamba, miamba, maji, miamba. Hivyo hivyo watu wakasema hivyo hivyo. Kwa tutakuwa tunakuta miamba na maji, miamba na maji, miamba. Kwa nini tusikute shetani na watu wake kuzimu?
Why shouldn't we find Satan and his people?
Kumbukeni, okay, narudia tena. Yesu alisema hivi, mbinguni kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo nisingewaambia.
Mengi.
Maana yake hata hii dunia ni mbingu. Come on.
Even this world is heaven.
Sema hii ni mbingu ya kuonekana kwa macho ya damu na nyama, kwa sababu wanaoishi hapa ni wale ambao wana tiketi, wana damu, wana mwili wenye damu na nini
This is the heaven that is seen. The people who live have
Na
na nyama.
tickets.
nyama.
Unapozungumzia mbingu
When you talk about heaven,
ni grades zilizo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nasema kuna mbingu sio ya kwanza, ya pili, sio ya tatu. Sasa sio kwamba labda zinapatikana kwa kuzidi kwenda labda mahali fulani, kwa mahali fulani, kwa mahali fulani. Hapana. Sasa ndivyo hivyo hivyo hata wakati ule ambapo Yesu asema okay, Yesu atakuja tutamuona hivi mawinguni. Kwa nini nimesema tutaonekana naye, tutakuja naye? Kwa sababu hivi tulivyo hapa pia tuko mbinguni.
the way we are here, we are in heaven also.
Sijui nimesema hivyo. Sasa kama tuko mbinguni manake tupo naye,
Yes, prophet.
If we are in heaven, we are with him.
manake anapokuja tutakuja naye au atatuacha?
When he comes, we come together with him.
What if Yesu leo akakutokea afu akamwambia mwanangu, unawaza sana juu ya mbinguni lakini tayari ndani yako ndio kuna mbingu, afu akakufunulia akamuona Ibrahimu yuko hapo, akamwona sio nani yuko. Kwa sababu gani? No, lazima tufungue let us go far. Mungu alimwambia Ibrahim, inua macho yako alafu tazama kwa kadiri ambavyo utaweza kufanya nini?
Lazima tuende mbali. Raise your eyes and see.
Kuona.
Kuona. Nimekupa.
Yes.
Hakuzungumzia macho ya kawaida, alizungumzia nini?
Spiritual.
He spoke about the spiritual eyes.
Yes, as far as you can think, as far as you can meditate, as far as you can imagine.
Mbali unavyoweza kutafakari, mbali unavyoweza kuona.
Nimekupa.
I have given it to you.
Nakumbuka nilizungumzaga, niliwafundisha nikasema kama Ibrahim angeona kwa macho ya damu na nyama, kulikuwa na milima ingemzuia. Kulikuwa kuna miti ingemzuia.
There were trees.
Hapa penyewe hapa tumekaa, tukitazama tuseme tutizame kwa nyuma. Mungu anatuambia wanangu, tazameni kokote macho yenu yatakapofika nimewapa, yataishia kwenye mlima ule, si ndio?
Yes.
Kwa sababu hatuoni nyuma ya mlima, lakini tukifumba macho ya damu na nyama haya, tukitazama kwa macho ya kiroho tutaona zaidi ya mlima huu.
But if we look with the spiritual eyes, we will see beyond the mountain.
Oh, yes.
Sasa mwingine atakwambia pale ni mbinguni, alafu mwingine atakwambia pale sio mbinguni.
Another one will tell you there is heaven, and another one will tell you that is not
Hello?
Hello.
heaven.
Hello?
Hello.
Hello?
Manake zaidi ya pale ambapo huwezi kuona kwa macho ya damu na nyama mbinguni. Nitakwambia hivyo. Lengo msiconcentrate au msiwe na ule ufahamu kwamba mbinguni juu.
Do not have the knowledge that the heaven is
Hello, sio kama
Yes,
on top.
naeleweka.
prophet of God.
Kwa sababu you are in heaven.
Kwa sababu upo mbinguni.
Wewe uko mbinguni, alafu na mbingu ipo pia ndani yako.
You are in heaven, and the heaven is in you also.
Ni swala la mabadiliko, yani ni swala la kubadilishwa.
It is a matter of changes. It is only to be changed.
Ni swala la mabadiliko.
It is a matter of changes.
Kutolewa kwenye hali hii ya damu na nyama ya mwili wa kibinadamu na kupelekwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Mwili wa kiroho. Alafu unashangaa hapo hapo ulipo ni mbingu, hapo hapo ulipo ni mbingu.
Where you are, it is heaven.
Okay. Prophetess amesema ni sahihi
Prophetess has said it is very correct
kwamba kuna ikulu kuu, alafu kuna ikulu, kuna ikulu, yes, okay, Dar es Salaam, Dodoma, kila, okay, actually kila mkoa kuna ikulu.
there's a White House in Dar es Salaam, in Dodoma. Every region has a White House.
Kila mkoa kuna ikulu. Lakini tukisema ikulu ndogo tutakuwa tunaishushia heshima.
But
Sababu alipo Mungu ni mbingu, sio mbingu ndogo, ni mbingu.
where God is, is heaven. It is not a small heaven.
Yani this is the knowledge you supposed to have.
Huu ni uelewa ambao unatakiwa kuwa nao.
Wherever God is, it is heaven.
Popote Mungu alipo ni mbingu.
Kwa hiyo yes, kwamba tutabadilishwa sasa na kuweza kuona na kusikia na kuhisi na kufeel, yani kwamba okay, kwa mfano hapo ulipokaa, si unajihisi kwamba niko mahali fulani nimekaa, si ndio hivyo?
We will be transformed and to be able to see, to hear and to feel. You feel that you are seated in a certain place.
Sasa tutakapobadilishwa pia, tutakapokuwa mbinguni kwenye ulimwengu wa roho sasa, tutafeel hivyo hivyo, tutafeel kutokana na yale mazingira, tutayafeel kwa jinsi yalivyo.
When you are transformed, when we will be in heaven, we will feel the same way. According to the environment, we will feel it as the way it is.
Tutaona ambavyo sasa hivi kwa macho ya damu na nyama hatuvioni.
We will see what we could not see right now.
Vinaonekana kwa jinsi ya roho kwa sababu vipo kwa jinsi ya roho, viko kimbingu, kiroho.
They are only seen by spirit because they are in spirit.
Kwa hiyo ni sahihi kwamba kuna wakati tutabadilishwa sasa na kuwekwa mahali fulani kwenye ulimwengu wa roho, kwamba mbinguni, si ndio hivyo?
It is very correct. There's a time that will be transformed and placed in a certain place.
Si ndio tunasema mbinguni, si ndio hivyo?
We say that it is heaven.
Si ndio hivyo?
Yes, prophet of God.
Lakini cha kujua wewe, cha kujua ni kwamba hiyo hiyo mbingu ambayo utakuwepo, hiyo hiyo mbingu tayari iko ndani yako.
But what to know? The same heaven that will be, it is already in you.
Oh yes.
Hili unatakiwa ulijue.
You have to know that.
Yaani hiyo mbingu ambayo unasikia, hiyo mbingu ambayo unaona kwamba nitakutana na Ibrahim, nitamwona Ibrahim, nitamwona Isaya, nitamwona Elia, nitamwona Yeremia, hiyo hiyo mbingu ndani yako ipo ndani yako wanangu.
The heaven that you see, that you see Isaiah, you see Abraham, the same heaven is in you.
Ipo ndani yako.
It is in you.
Mungu akiwa ndani yako, mbingu imekaa ndani yako.
When God is in you, heaven dwells in you.
Maana yake kitakachotokea, utatolewa katika physical, utaingizwa ndani katika roho.
You'll be transformed from physical to spirit.
Oh yes.
Leo hii ukiniuliza mimi Mungu anaishi wapi?
If you ask me today, where does God live?
Mungu anaishi ndani yako.
God lives in you.
Mungu anaishi ndani yangu.
God lives in me.
Ndio nalolijua.
That is what I know.
Mungu alishuka, alikuja kama roho wa Mungu, leo hii anakaa ndani yangu.
God came as the Holy Spirit and today he lives in me.
Sio kama naeleweka.
Am I understood?
Yes, prophet of God.
Yaani huu ni ufahamu ambao lengo, nisikilizeni, ni rahisi sana. Naweza nikawaambia, naweza nikasema hivi kwamba okay, kuna mbinguni, sasa Mungu kaondoka mbinguni kaja kukaa ndani yako.
It is very simple. I can tell you that.
Sio kanaeleweka vizuri.
Am I understood?
Naweza nikakwambia hivyo, lakini knowledge ambayo wewe unatakiwa kuwa nayo, heaven is where God is.
I might tell you that. But the knowledge that you have to have,
So where is God?
mbingu ni pale Mungu alipo.
Je, Mungu yuko wapi? Kwa sababu mtu atakuuliza Mungu yuko wapi, utamwambia Mungu yuko mbinguni, utasahau kwamba Mungu yuko ndani yako.
Where is God? A person will ask you, where is God? And you tell God that is in heaven.
Yaani huu ndio ufahamu mkubwa ambao watu wanao, kwamba leo hii ukimfuata tu Mkristo yote, hata Jumapili test, utamwambia hivi Mungu yuko wapi?
If you ask any Christian and ask him, where is God?
Au muulize mtu Yesu Kristo yuko wapi?
Where is Jesus Christ?
Atakwambia yuko mbinguni.
She will tell you he's in heaven.
Sasa swali linakuja, muulize mbinguni wapi?
And ask him, where is heaven?
Atakwambia yuko mbinguni. Wapi mbinguni wapi?
Where is heaven?
Manake mbingu ndani yangu.
Mungu anakaa ndani yako. Mungu alishuka anakaa ndani.
God lives in you.
Si alisema na maskani yangu itakuwa pamoja nao?
Pamoja nao.
My house will be together with you.
Si alisema na maskani yangu itakuwa pamoja nao?
Yes, prophet.
Kwani maandiko yanasema ninyi ni hekalu, ninyi ni hekalu, ninyi ni hekalu.
You're a temple.
Maana hekalu lina contain God.
A temple contains God.
Wanangu, iko hivi, nisikilizeni vizuri. Kuna upande ambao unaonekana, alafu kuna upande ambao hauonekani.
There's a part that is seen and the unseen part.
Ila ukitaka kuuona unauona.
But if you want to see it, you see it.
Naeleweka vizuri?
Am I understood?
Kuna upande ambao hauonekani na kuna upande ambao unaonekana.
There is a part that is unseen and there's a part that is seen.
Lakini huu ambao hauonekani, tukitaka kuuona tunauona.
But the unseen part, if you want to see it, we will see it.
Upande ambao unaonekana ndio huu tunaita dunia, physical realm.
The seen part, it is the world.
Upande ambao hauonekani tunaita spiritual realm.
The unseen part, ulimwengu wa roho.
Ndio huko kwamba unasema mbinguni, sijui mbingu, sijui nini, lakini Specific area tukikwambia leo nenda, utaenda utatambia huku ndio nimefika mbinguni.
There is no specific area if you go and you say it is heaven.
Kwa nini? Kwa sababu ni something which is not seen by physical eyes.
Because ni kitu ambacho hakiwezi kuonekana na macho ya damu na nyama.
Ni sahihi. Roho Mungu kabla ya kushuka ya kukaa nasi alikuwa mbinguni.
It is very correct.
Wapi? Mahali ambapo hakuonekani, in spiritual realm.
A place that is not seen.
Kusema kwamba alishuka haimaanishi kwamba ndo kwamba alitoka, kwamba alishuka alitoka kwenye ulimwengu wa roho ambao hauonekani kwa macho ya damu na nyama.
Saying that he ascended, he came from unseen place.
Ndio huyo mbinguni. Sasa baada ya kushuka akaja akakaa wapi?
After being ascended, he came to dwell in you.
Kwako. Kitendo cha kukaa kwako manake amehamishia kule ambako alikuwepo, au lile eneo ambalo lilikuwa linaitwa mbingu kwa sababu ya uwepo wake, manake it's no longer there.
He has shifted the area where he was. He has shifted heaven
Mbingu sasa hivi ipo kwako kwa sababu mwenye kuleta, kubadilisha au kufanya lile eneo kuwa mbingu anakaa wapi?
and placed it in you. Because the person that transforms a place to heaven lives in you.
Ndani yako. Sijui kama anaeleweka.
Am I well understood?
Yule ambaye alikuwa mahali fulani na kwa sababu ya kuwepo pale mahali pakawa panajulikana pale kama mbingu, ni sawa sawa, nisikilizeni basi, ni sawa sawa na kwamba ulikuwa unaishi mahali fulani, sawa?
You are living in a certain area.
Ulikuwa unaishi mahali fulani, umepata transfer.
You are living in a certain area.
Baba ni mfano tu, pata transfer, unahamishwa kikazi.
You got transfer.
Ulikuwa unakaa mahali fulani, sio, unaelewa vizuri, lakini sasa kwa sababu unahamishwa kikazi unakwenda mahali fulani, unachukua na vitu vyako vyote unakwenda kuhamia sehemu fulani.
You are seated in a certain area. Because you're transferred, you shift with all your stuffs to another place.
Je, hapo ulipokuwa unakaa mwanzo, tuseme labda ni mfano, tunaeleka vizuri, ni mfano, akaja akaa anaishi sasa mtu mwingine. Je, tukija sasa hivi tutasema hapa ni kwako au tutasema kwa huyu ambaye anaishi sasa hivi?
Kwa huyo ambaye amekuja sasa hivi
Kwa huyu ambaye amekuja? Kwako wewe, tukitaka kwako wewe ni wapi tukutafute?
kule ambako nimeenda.
Kule ambako umehamia. Sijui kama naeleweka vizuri. Hapa ilikuwa ni mbingu kwa sababu wewe ulikuwepo hapa. Sasa hama, nenda kule. Mbingu ndio makazi yake huyu. Amehamisha makazi, amekuja huku.
He has shifted his place.
Okay, tuje hapa tuitafute mbingu, tutaiona hapa?
Hapana.
No, prophet of God.
Kwa sababu mbingu ni makazi, sema makazi.
A house.
Amehamisha makazi huyu mtu kwa sababu he is no longer living here.
He has shifted his home place. Haishi tena hapa.
Sijui kama naeleweka.
Am I well understood?
Kwa ili tutafute makazi yake lazima tumtafute yeye alipo. Yuko wapi?
For us to search for his home place, we will find him at another place.
Tunakuja kumkuta hapa. Manake haya ndio makazi yake. Manake hii ndio mbingu.
This is heaven.
Alipo ndipo mbingu ilipo.
Where he is, it is where heaven is.
Okay, kaa mwalimu. Mbingu ni ulimwengu wa roho ambao haonekani kwa macho ya damu na nyama.
It is a spiritual realm.
Ndio maana ndani yako kuna vitu ambavyo huwezi kuviona kwa macho ya damu na nyama, lakini viko ndani yako. Ili uvione lazima sensi za macho ya damu na nyama au sensi ya kimwili ikae pembeni ili sensi ya kiroho ichukue nafasi. Kwa nini tuna meditate jamani? Kwa nini tunawaza?
Why are we thinking?
Tunapowaza, kuwaza au kutafakari ni kwenda ndani, maanake ni kupata access sio tena ya kimwili bali ya kiroho.
To think or to meditate. It is going inside to get spiritual access.
The same to hell. Hell ni ulimwengu wa roho. Sisi watu tunaeleweka jamani. Leo hii watu wakikupeleka wanaweza wakasema okay, mlango wa kuzimu uko baharini. Hapo hapo ambapo wao wanapitia, hapo hapo ambapo wanapitia. Wataenda watapita. Alafu wewe uende katika namna ya kawaida tuambie pita hapo nenda kuzimu. Je, utapita utaenda kuzimu? So what is that? Wanakwambia okay, pale kwenye ule mti pale ni lango lile. Wachawi wanatumia kwenda wapi? Kuzimu. Alafu nenda wewe kautumie kwa sababu ni lango, nenda katumie uende kuzimu sasa. It's not physical. It is spiritual. Yani mind yako lazima ijue kwamba haya mambo ni jambo la kiroho.
It is a spiritual thing.
Sasa where? It is anywhere.
Wapi? Popote.
Hello?
Hello.
Kitu ambacho hakiwezi kuonekana kwa macho ya damu na nyama.
Something that it is unseen.
Ndio maana maandiko yanasema kufumba na kufumbua. Manake tutabadilishwa kutoka katika sensi za kibinadamu na sensi za kiroho typically zitachukua nafasi.
We will be transformed into spiritual senses.
Ndipo ambapo unaanza kuyaona ambayo mwanzoni katika namna ya kibinadamu ulikuwa huyaoni, ulikuwa uwezi, utapita kwenye ukuta, lakini sasa hivi yes, ukimachua enough unaweza ukapita kwenye ukuta.
It is where you begin to see things that you did not see at first.
Lakini katika hali ya kibinadamu, kwa sababu ya mwili huu uko limited, kupita kwenye ukuta is an issue. Lakini utakapobadilishwa kwenye ukuta unapita.
When you will be transformed, you can pass through a wall.
Yesu Kristo alipita kwenye ukuta akaingia ndani, wanafunzi wakashangaa, alipitaje? Mungu anakaa wapi? Achana na hilo kwanza.
In us.
Achana na hilo. Chukua ile mtazamo wa kwanza, Mungu anakaa wapi?
In heaven.
Unachotakiwa kujua ni kwamba maandiko yanaposema kwamba Mungu anakaa mbinguni, Mungu anakaa mbinguni. Yaani yale makazi ndio yanaitwa mbingu, ndio mbinguni.
God lives in heaven. It is the home place.
Male makazi, yani eneo lenye uwezo wa kumcontain God, eneo lenye uwezo wa kumbeba, wa kumaccommodate Mungu, eneo lenye uwezo la kumfanya Mungu akakaa akaishi, hilo ndio linaitwa mbingu.
The area that can contain God. The area that can contain God. It is what it's called heaven.
Leo hii eneo ambalo Yesu linamfanya rais aishi pale tunaita ikulu. Hello? Hello?
Hello.
Kwa nini ikulu? Kwa sababu ni eneo ambalo rais anafanya nini?
Why State House? Because it is the area that the president lives.
Anaishi. Kwa hiyo ile mandhari au mazingira yoyote ambayo yana uwezo wa kumaccommodate Mungu akawepo, that is heaven.
That environment that can accommodate God to be there. Hiyo ndiyo mbingu.
Heaven is the home of God.
Mbingu ni makazi, maskani ya Mungu.
Yaani mimi labda sijamjanielewa kitu kimoja. Ninachotaka mtazamo ulionao wewe, kwa sababu usifikirie vitu viwili. Usifikirie kwamba kuna mbingu, kwa sababu ukishafikiria tu kwamba kuna mbingu nyingine afu kuna mbingu ndani yako, utaanza kujicontradict. Hello.
Hello.
Mbingu iko ndani yako.
Heaven is in you.
Wakati ukifika manake yes, itageuzwa, alafu utaingia ndani yako, manake utaingia kwenye hiyo mbingu, then utaanza kuona mambo ambayo yapo humo.
When the time comes, transformation will be made and you enter inside heaven.
Lakini hata sasa unaishi kwenye hiyo mbingu.
But even right now you live in heaven.
Hiyo na hiyo hiyo mbingu ndipo ambapo Yakobo yupo, hiyo hiyo mbingu ndipo ambapo Ibrahimu yupo. Kwa sababu tukijichanganya tu tutasema maana yake tunamcontain Mungu, alafu alipo Mungu ndio mbinguni, alafu utasema kwamba okay, kuna wengine wako mahali fulani, kuna wengine wako mahali fulani, alafu hapa yupo yeye tu, yeye tu.
It is where Abraham is.
Hello.
Hello.
Mbinguni yupo Mungu. Mbinguni wapo malaika zake.
In heaven, there are angels of God.
Mbinguni wapo watakatifu waliotangulia.
In heaven, there are holy people.
Alafu mbingu iko ndani yako. Kwani mfano wanangu, simple tu.
And heaven is in you.
Maandiko yanaposema, tukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza kabisa.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Mungu ni wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Hello.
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 Manake kwenye ulimwengu wa roho. Sio, naeleweka?
Yes, prophet.
Endelea.
Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Sasa hebu angalia. Wala katika yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa yeye. Viliwezekana vipi vitu vyote vikafanyika kwa? Kwa nini? Kwa sababu unapotafakari hili ndipo ambapo utaweza kutafakari kwamba pia mbingu iliyo ndani yako. Kwa sababu unaweza ukaona kwamba okay, sasa okay, ndani yangu kivipi yani? Mfano maandiko yanaposema vitu vyote vipo ndani yako. Tunapokuambia kila kitu kiko ndani yako.
All things are in you.
Kivipi yani kila kitu kiko ndani yako kivipi?
How?
Yani kivipi kila kitu kiko ndani yako?
How are all things in you?
Manake kama kila kitu chochote kilifanyika kwa yeye, vilitokana na yeye, vilitoka ndani yake.
If all things came from him,
Manake it's possible pia ndani yako mbingu ndio ikawa ipo hivyo.
it is possible for heaven to be in you.
Sasa ukijiuliza kwamba ndani yako kuna ukubwa wa namna gani, haya hatuwezi kuyajua.
If you ask yourself how big is in you, you cannot know because
Kwa sababu gani? Tayari unaanza kujumlisha vitu vya kimwili na vya kiroho. Kwa jinsi ya mwili uko hivyo unavyoonekana, limited. Lakini kwa jinsi ya roho wewe ni mwingine kabisa.
you are that way in physical way. But in spirit, you are a different person.
Ndivyo hivyo hivyo ilivyo swala la mbingu unaposema.
It is the same way as heaven.
Kwa sababu Mungu anakaa ndani yako, umetayari umecontain mbingu.
Because God lives in you, you already contain heaven in you.
Umecontain mbingu.
You already contain heaven.
Sasa mimi sijui kwamba
I don't know.
kwamba Mimi ninachojua mbingu imekaa ndani yako.
What I know, heaven is in you.
Sio kama naeleweka vizuri.
Yes, Prophet.
Am I well understood?
Ninachojua mbingu iko wapi?
Ndani yako.
What I know, heaven is in you.
Na wewe unatakiwa ujue mbingu iko ndani yako.
And you have to know that also.
Ukijua kwamba mbingu iko ndani yako, inakusaidia kwa Mungu huyu ambaye unataka msaada wake, kwamba hautampata kwingine kokote kule.
And if you know that heaven is in you, it will help you to this God that you ask for his need. That you will find him nowhere else.
Hawatakwambia nenda mbinguni ukampate Mungu, no.
They will never tell you go in heaven and take God.
Mungu unampata ndani yako.
You'll get God inside you.
Sasa ukishindwa kujua kwamba ndani yako kuna mbingu, utawezaje kujua kwamba ndani yako kuna Mungu?
If you fail to know that inside you there is heaven, how will you know that God is in you?
Sasa utawezaje kupokea?
How will you receive?
Kwa sababu anayekupa hatoki kwingine, hatoki ndio hichi ninachokuja sasa kusema, hatatoka unaposema wewe kwamba mbinguni, kwamba atoke huko.
He will not come from heaven.
Tayari yuko ndani yako, manake mbingu iko ndani yako.
He is already in you. That means heaven is in you.
Manake mwenye kukusaidia, mwenye kukupa, mwenye kufanya, mwenye kureveal anatoka ndani yako.
They want to help you. They want to give you. They want to do. They want to kufunua. Comes from you.
Yaani hii ndio knowledge ambayo mimi nataka uwe nayo, kwa sababu vinginevyo utaanza kumtafuta kwamba Mungu ndio maana napelekea wengine wanaanza kuomba, Baba uko wapi?
This is the knowledge that I want you to have. You start seeking him from other places.
Mbona
Mbona haunisikii? Kweli yuko ndani yako ashindwe kukusikia? Hello.
Hello.
Unaponisikia nasema baba yangu uliye mbinguni, sio kwamba aliye mbinguni basi, mbingu ndani yangu pia ni mbinguni.
When you hear me saying my Father in heaven, it means heaven inside me.
Kwa hiyo unaposema baba yangu uliye mbinguni, ni siko sababu baba yangu unaishi ndani yangu, sababu ndani yangu ni mbingu.
My Father in heaven, my Father who lives in me.
Baba yangu uliye mbinguni, heaven is in me.
My Father in heaven. Mbingu ipo ndani yangu.
Yaani lengo ni wewe kufocus sehemu moja ndani yako.
The purpose is for you to focus in one place.
Focus ndani yako. Focus ndani yako.
Focus inside you. Focus inside you.
Hello.
Hello.
Ko kuzimu ni makao mengine ambayo Mungu aliyatengeneza pia.
In hell, it is another place created by God also.
Je, utaenda kibinadamu? No.
Will you go physically? No.
Spiritual.
Only spiritually.
Sio, umenielewa? Sawa. Okay, niwaambie hivi. Okay, kuna mahali Mungu alikuwa anaishi.
There's a place that God lived.
Palikuwa panaitwa mbingu.
It was called heaven.
Hello.
Hello.
Lakini leo hii anakaa ndani yako.
But today he lives in you.
Na kwa sababu anakaa ndani yako, ndani yako ni mbingu.
And because he lives in you, in you there is heaven.
Sasa mimi sijui, sina uhakika kwamba ipo hiyo ambapo alikuwa anakaa mwanzo kwa ukaiacha, sasa hivi anakaa ndani yako.
I'm not sure if it is still there.
Lakini ninachotaka ujue ni kwamba ndani yako ndio kuna mbingu.
What I want you to know is that heaven is in you.
Hello?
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 Ninachotaka wewe ujue kwamba mbingu inakaa ndani yako.
What I want you to know, it is that heaven lives in you.
Kwa nini? Mtu akiuliza kwa nini mbingu inakaa ndani yako, ni kwa sababu Mungu anakaa ndani yako.
Why? Because God lives in you.
Popote ambapo Mungu anakaa ni mbingu.
Wherever that God sits, it's heaven.
Hello?
Hello?
Hello. Mbingu ni nini? Mbingu ni ulimwengu wa roho. Kwa maana kuna ulimwengu wa roho ndani yako. Hello?
Hello?
Mbingu ni ulimwengu wa roho. Paulo anaposema nilimuona mtu alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu, sio kwamba alikwenda akaenda akaenda, ni ulimwengu wa roho. Kumbukeni niliwaambia kwamba tunapoomba inatupa access ya ku travel na kupata experience kwenye ulimwengu wa roho, spiritual realm, heavenly realms. Ni ulimwengu wa roho. Kwa kumbe ni wapi? Ni ndani yako. Unasafiri kwenda ndani yako.
You travel inside you.
Unasafiri kwenda ndani yako sababu ndani yako ndiko kuna ulimwengu wa roho. Ndani yako, ai my God, utatafuta duniani kote ulimwengu wa roho uko wapi?
You travel inside you. You will search the entire world.
Hautapata kuona.
You will never find the spiritual realm because it is in you.
Kwa nini? Upo ndani yako. Hello?
Hello?
Ulimwengu wa roho upo ndani yako.
The spiritual realm is in you.
Sasa nani ambaye anaweza kuaccess hapo? Ni roho.
Who can get access? It's the spirit and the soul.
Roho na nafsi. Roho na nafsi, sio mwili. Roho na nafsi. Ndio maana ili uaccess lazima umwili ukae pembeni kidogo.
This body has to stay aside.
Yaani ujue namna ya kufanya mwili usize, alafu roho yako ikasababisha nafsi kufanya kile ambacho roho inataka.
You have to know how to seize the body and your spirit cause what the spirit wants to do.
Nikuulize kitu.
Should I ask you a question?
Naomba nikuulize kitu.
Can I ask you a question?
Okay. Unaposafiri, unapopata vision.
When you travel, when you get vision, maono,
Kwa mfano vision imekuja kwako. Sawa? Utaondoka hapa physically na kwenda sehemu ambapo Mungu anataka uone physically?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hawezi. Nini kinatokea? You go inside you. Afu uko ndani yako sasa ndiko ambako unasafiri popote pale. Kwa nini?
you travel while inside you.
You access in spirit, spiritual realm. Naam, prophetess.
Exactly. Asante prophetess. Mfano mzuri ndoto.
A dream.
When you dream, je, kuna mtu anakuchukua na kupeleka huko unakokwenda?
Unapoota. Are you taken to somewhere?
Ukiamka si unajikuta upo kwenye kitanda.
When you wake up, you find yourself in bed.
Lakini ndoto ulizoota,
And the dreams that you dreamt,
Ndoto ni ulimwengu wa roho, ndio hicho ninachokizungumza. Sijui naeleweka vizuri. Ndoto ni ulimwengu wa roho.
dreams are spiritual realm.
Lakini ulimwengu wa roho uko wapi? Ndani yako, kwa sababu anayeota ni nani?
But the spiritual realm is in you.
Ni wewe.
Because the one dreaming is you.
Mtu wa ndani, sio mwili. Kwa hiyo unaanza kuaccess, unaota. Ni access ile. You go here, you go there.
Dreaming is getting an access.
Maana upo kwenye ulimwengu wa roho.
You are in spiritual realm.
Unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini ni kwenye ulimwengu wa roho.
You move from one place to another while in spiritually.
Sasa huu uko wapi? Uko ndani yako. Yaani mimi nataka muwe na hiyo picha kwamba uko, I'm telling you, ukiwa na hiyo picha utafanya mambo ya ajabu. Utafanya mambo makubwa. Kwa sababu hautakwenda kumtafuta Mungu mahali fulani, tayari Mungu yupo ndani yako.
You'll do big things. You will not go to seek for God in another place. You'll know that God is in you.
Yaani unayo knowledge kwamba Mungu yupo ndani yangu, mbingu ipo ndani yangu, Mungu yupo ndani yangu, mbingu ipo ndani yangu.
God lives in me. Heaven is in me. God is in me. Heaven is in me.
Hello. Hello.
Hello.
Mwanzo Mungu hakuwa ndani yako. Umeelewa? Mwanzo Mungu hakuwa ndani yako.
In the beginning, God was not in you.
Mungu hakuwa akiishi ndani ya watu.
He was not living inside people.
Nyakati hizi tulizonazo ndizo nyakati ambazo Mungu anaishi ndani ya watu,
These seasons that we have it, the seasons that God lives inside people.
na kwa makusudi yake maalum.
And for the special purpose that he have.
Wakati anaumba hivyo vitu vyote, na hivyo vitu vyote ulivyotaja ni vitu vya kuonekana, sio physical. Sio physical realm. Jupiter, sijui nini, sijui nini, vyote ni physical realm.
Vyote ni vitu vya kuonekana.
Vyote. Lakini vipo visivyoonekana.
But they are unseen things.
Jupiter watu wanaweza wakasafiri wakaenda wakaiona. Hello?
People can go to Jupiter and see it.
Mars watu wanaweza wakasafiri wakaenda wakaona physically, yani physically wanaona.
People can travel and go and see Mars.
Mwezini watu wanaenda, si sayari nayo Wanafika huko.
Until to the moon, people can go and see.
Lakini hivyo vitu vyote ni vya kuonekana.
But all those things are seen.
Lakini tunapozungumzia visivyoonekana, kwamba ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya damu na nyama,
But when we speak about unseen things, things that cannot be seen by flesh eyes, ulimwengu wa roho,
spiritual realm. Sasa Mungu alipokuwa na viumba hivi vinavyoonekana vyote, yeye alikuwa katika ulimwengu wa kutokuonekana. Hello? Spiritual realm. Akatengeneza huu ulimwengu wa kuonekana, lakini hakuwa ndani yetu.
he was not in us.
Semuguruka. Usiseme kwamba Mungu je alitokaje ndani yetu akaenda kutengeneza. Mungu hakuwa akikaa ndani yetu.
He was not living in us.
Ni sasa hivi ndivyo ambavyo Mungu anakaa ndani yetu.
It is right now when God lives in us.
Alishuka akakaa ndani yetu na anakaa kwa. Unajua issue ni kwamba hapa, hii ndio maana Wakristo wengi wananania jinsi ambavyo wanampicture Mungu kwamba ni is a creator, ni muumbaji wa vitu vyote.
The way they picture God as a creator, muumbaji.
Anafikiria Mungu ndo amefanya mlima, Mungu ndiye amefanya bahari, Mungu amefanya wanyama na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
God has created the mountains. God has created the sea. Has created animals. And all things that are seen and the ones that are not seen.
Anawezaje akakaa ndani yangu? Je, ni huyo huyo Mungu au siye?
How can he dwell in me?
Hili ndo swali la watu wengi kwamba je, Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndio Mungu ambaye anakaa ndani yangu?
This is the question of many people. The God that created the world, is he the God that dwells in me?
Sio kama naeleweka. Kwamba ndio huyo huyo Mungu ambaye kaumba Jupiter, kaumba dunia, kaumba mwezi, kaumba nyota.
Is he the same God who created Jupiter, the earth, the moon?
Leo kwa sababu mtu leo akiambiwa kwamba nyota lile nyota unaona vile, lakini nilijua likubwa, nilidude fulani likubwa. Afu anawaza aliyeyafanya hayo yote ni Mungu.
The one who made all that is God.
Alafu neno linaniambia Mungu anakaa ndani yangu.
And the word tells me that God dwells in me.
Je, ndio huyo huyo Mungu ambaye amefanya hayo anakaa ndani yangu?
Is he the very same God?
Alafu kwa sababu ya akili, intellectual,
And because of the mind,
ana kwamba inawezekana vipi sasa?
how is it possible?
Sasa kwa sababu ya mawazo haya nafikia anasema kwamba hapana, Mungu anaweka ndani yangu ni mwingine na aliyevifanya hivi vitu vyote ni mwingine. Hapana. Mungu huyo huyo aliyeumba mbingu na nchi, Mungu huyo aliyeumba bahari, Mungu ambaye alipasua bahari ya Shamu, Mungu ambaye alifanya mambo ya ajabu, Mungu ambaye alijitokeza katika kijiti, moto ambao ulikuwa unawaka pasipo kijiti kuteketea, ndio huyo huyo ambaye leo anakaa ndani yako.
The very same God who created the world, God who did amazing things, He is the very same God that today dwells in you.
Sasa kwa sababu ni swala la imani, hili swala ni la imani, kwa sababu hujamuona akishuka akikaa ndani yako, hujamsikia akakwambia kwamba Semuguruka, mimi ni Mungu niko ndani yako, hujamsikia.
Because it is a matter of faith. You have not seen him ascending and living in you. You haven't heard him saying, I am God living in you. You haven't heard him.
Naeleweka vizuri? Ndio Ndio maana kunakuwa kuna ugumu kwa watu kuweza kulijua hili au kuliamini.
That's why there is hardship.
Sababu ni swala la imani kwamba naamini Mungu anakaa ndani yangu.
It is a matter of faith that I believe that God dwells in me.
Kwa nini? Kwa sababu neno lake limesema kila amkilie Mungu, amkilie Yesu Kristo, Mungu anakaa ndani yake.
Because his word has said so.
Sasa Mungu yupi? Mungu muumbaji wa vitu vyote anakaa ndani yake, anakaa ndani yako wewe kama umemkiri Kristo.
God, the creator of all things, lives in me, lives in you.
Sasa hiyo ni imani.
That is faith.
Yaani kwamba unaamini, naamini, naamini kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa, naamini.
You believe. I believe. Because it is the way it is written. I believe.
Sasa kwa sababu ulipo kwenye imani ndio maana kunakuwa kuna uwalakini na maswali mengi.
Because it is a matter of faith, that's why there are a lot of questions.
Na ndio maana inafikia watu kuona ya kwamba hapana, Mungu yuko somewhere else. Kwa sababu gani wanampicha kwa mambo ambayo ameyafanya, wanafikia kusema kwamba hapana, Mungu yuko mahali fulani.
And making people not to believe. They say that God is in another place.
Hajui kama yuko ndani yake, anakaa, hajui.
He doesn't know that God lives in him.
Hey. Yesu alisema, aliwaambia kwamba tulisoma pale kwenye Yohana 14:16 na kuendelea 17 kwamba ulimwengu haumtambui bali ninyi mnamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu, naye atakuwa ndani, anakaa nanyi naye atakuwa ndani. Soma tena please, soma tena 14:16 ndio.
Nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Mwingine ndio.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Kwenu physically ndani, si unaelewa? Maana anakaa kwenu naye atakuwa, kwamba sasa hivi anakaa.
For he dwells with you and shall be.
Nini maana kusema anakaa kwenu? You interact physically. It's a physical way. Anakaa kwenu physically, lakini atakuja atakaa ndani yenu.
He dwells in you.
Sasa je, unaamini anakaa ndani yako?
Do you believe that he dwells in you?
Ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu, aliye ndani yenu nani?
The one in you. Who?
Ni mkuu kuliko dunia hii. Aliye ndani yenu nani?
The one in you.
Sasa ni swala unaamini je kwamba kuna yupo ambaye anakaa ndani yako?
It is a matter of you believing that there's someone living in you.
Alafu ukijua yupo ambaye anakaa ndani yako, swali linakuja ni nani?
And if you know that there's a person living in you, a question comes, who is it?
Ni Mungu.
It is God.
Mungu ndio mkuu kuliko wa dunia hii. Wa dunia hii ni nani? Ni Ibilisi. Mungu ndio mkuu kuliko Ibilisi.
God is the one who is great.
Mungu ndio ambaye anakaa ndani yenu wanangu.
God is the one who dwells in you.
Mungu anakaa ndani yako.
God lives in you.
Kwa alipokuwa anafanya
When he was doing,
hakuwa ndani yetu.
he was not in us.
Hakuwa ndani yetu.
He was not in us.
Sisi ndio tulikuwa ndani yake.
We were in him.
Au hili tena ni swali lingine. Alipokuwa anafanya vitu vyote, sisi tulikuwa ndani yake.
When he was doing all things, we were in him.
Adam alitoka ndani ya Mungu.
Adam came out from God.
Hello.
Hello.
Mungu alimpuliza. Spirit iliyotoka ndani ya Mungu ndio ikaenda ikafanya mwili wa udongo ukawa hai. Kwa mwanzo Adam alikuwa wapi? Alikuwa ndani ya Mungu.
At first, Adam was inside God.
Hivyo hivyo sote mwanzoni tulikuwa ndani ya Mungu.
All of us at first we were inside God.
Leo hii tupo ndani ya Mungu, alafu pia tupo ndani yake tena.
But today, we were in God.
Naye yupo ndani yetu.
And he is in us.
Lakini hakuwa ndani yetu mwanzo. Mungu, okay, kabla ya kukaa ndani yako na kufanya mbingu iwe ndani yako, mwanzoni Mungu alikuwa mbinguni, lakini nitakwambia okay, mbinguni wapi?
Before God living in you,
Hello?
Hello.
Je, wapi?
where is it?
Wapi alikuwa wapi?
Where was he?
Sasa hiyo Ndio inakupa wewe sasa picha na mtazamo chanya. Maandiko yanaposema kuanzia sasa nyinyi sio wapitaji bali ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Ndio inakupa picha sasa kwamba upo nyumbani kwa Mungu. Wapi? Nyumbani kwa Mungu mbinguni. Alafu sasa utajiuliza maswali, mbona nipo kwenye dunia? Ni kwa sababu mbingu iko ndani yako.
It is because heaven is in you.
Hello?
Hello.
Hello.
Watu wa nyumbani mwake Mungu. Ni miliki ya Mungu. Maandiko yamesema waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 9.
Yes.
Hello?